Niko na Roma Mkatoliki, naye alikuja leo hapa kwenye tamasha hili la Komaa Concert. Oa, inakuwaje mzee?
Mambo vipi bro?
Kama kaa.
Dua.
Mzuka mwingi. Kwanza unazungumzaje Komaa Concert kijumla?
Komaa Concert babu kubwa mara yangu ya pili if I'm not mistaken. Mwaka juzi nilishiriki ya kwanza ilikuwa viwanja vya Posta Dar es Salaam. This time around tumekuja tumeshiriki hapa. Babu kubwa, shout out kwa EFM na uongozi mzima, TV kwa kile walichokiandaa, umeelewa vizuri. Mazingira mazuri, concert moja kubwa, yani Dar es Salaam leo tumeandika historia nyingine na kwa kweli si kama wasanii tunaburudika sana kwa sababu tunapata platform ya kukutanishwa na mashabiki wetu. Mimi na muda mrefu sijafanya event yote, concert yote Dar es Salaam. Kwa hiyo kwangu mimi ni fursa ambayo nimekuja kukutana na washikaji zangu tena. Tumeburudika pamoja, kwa shout out kwa EFM TVE, babu kubwa. Naamini mwakani itakuwa kizazi zaidi ya hii.
Oh yeah? Mwaka huu kuna ongezeko la matamasha mengi sana kwa sababu tunaona kama matamasha mengi mapya yanatarajiwa kufanyika mwaka huu. Unafikiri ukiwa kama msanii hii unaichukuliaje?
Ni nzuri, inakuza biashara hiyo kwa sababu concert zinapokuwa nyingi ndio wasanii wanapiga doo zao, wasanii kuna watu wengi wanashiriki kwenye hizi concert. Kwa hiyo mimi nadhani hizo ni fursa nyingine ya ajira, lakini apart from hiyo pia ni kukua kwa game. Au pengine zamani ilikuwepo, lakini katikati kukawa kuna zile watu wanasikilizia sana simu za mapromoter, lakini sasa hivi unaona watu wanaingia wenyewe, wanaandaa wenyewe na kitu kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo mimi wote wanaofanya hivyo kiukweli niko nyuma ya migongo yao na wasupport na nafurahia sana kwa sababu game inachangamka, game inazidi kupanuka. So watu wazidi zaidi kwa zaidi ili msanii akitulia magetoni haya anachanganyikiwa, simu 10 zote zinamtaka show Morogoro. Inakuwa anacheza na bargaining tu pale.
Sounds good. Nilikuwa naangalia performance yako na ni miongoni mwa nyimbo nilitegemea leo ungeperform Parapanda kwa sababu ni nyimbo mpya hapa. Sijaona ukiperform. Ni kwamba BASATA baada ya ule mchongo wamezuia msiperform hii nyimbo au inakuwaje?
Roma ni nani? Roma ni yule mtu ambaye anafanya ambacho ukitegemei.
So ndo sababu kubwa ya kuto perform Parapanda.
Yeah, man. Yaani nilijua kila mtu analisubiri hilo. Sasa mimi silipigi hilo.
Lakini una ridhaa ya kuperform popote wimbo huu.
Nyimbo Parapanda iko smart, iko clean, haijafungiwa, haina tatizo lolote. Zilikuwa ni rumors tu, unaelewa? Hamna mtu aliyesema imefungiwa, ni watu tu wenyewe walitengeneza hizo rumors baada ya Roma na Stamina kuitwa BASATA. Tuliitwa na baraza pale na viongozi masaa kadhaa baada ya ngoma kutoka. Tukaongea vitu lakini baadaye tukaja tukasort out kuona nyimbo ambayo inatakiwa ipigwe katika media yote kwa sababu is an audio na hata kuperform unaweza ukaperform. Stamina hayupo, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kuiperform.
So issue na BASATA ishaisha kabisa, mko clean.
Iliisha siku ile ile na kila kitu tumeclear, tuko poa. Tulienda kwa ajili ya kuelekezana baadhi ya vitu. Mjadala ukawa mrefu, convo fulani vila masaa kama matatu. Unajua ukifika pale BASATA vitu vinakuwa ni vingi, mambo ni mengi. Lakini tukamaliza, lakini nadhani pia baadhi ya media zilienda kuongea na mtendaji kiongozi wetu na akawa brief vizuri kwamba hakuna taarifa kama hizo za kufungiwa. So mtu yote anemsikiza Roma hapa, ukiona upigi wimbo wa Parapanda ujue unabania tu biashara ya Roma na Stamina, lakini wimbo ambao unaruhusiwa kupigwa popote pale.
Juzi kati baada ya ile issue kutokea kakako Afande Sele, kwa sababu nasema ni brother yako kwa sababu kakuzidi kiumri naamini na ni mkongwe kwenye game zaidi yako. Aliongea kwamba inawezekana ni KIKI mmeitengeneza kati ya nyi Rostam na BASATA. Hiyo uliipokeaje?
Sijawahi kuliongea popote hilo swala. Kwa hiyo najiuliza wewe utakuwa ni nani wa kunishawishi mimi niongee kwa mara ya kwanza?
Oh yeah.
Yeah.
Lakini ulipokea in a negative way au?
Sijajibu popote. Narudia pale pale. Yaani wewe sijui ni nani utakuwa unanishawishi sababu kuna maniga alikuja nyumbani wakakaa saa 12 hadi saa 9 nikamwambia siwezi kuongea chochote.
Oh yeah.
Yeah, mimi na just pushing my music na hicho ndo nakiona kikubwa kwa sababu utakuta presenter naye anataka akuhoji masaa matatu. Lakini hamna hata neno moja ambalo linaonyesha kupushi mziki wako. Kwa unakuta wewe unaenda kupushi mziki wako, ukiulizwa la huyu afu kutoka bwana kuna mtu anaitwa Rama naye alikuongelea hivi. Kimaliza na Rama bwana kuna demo anaitwa hivi alikuongelea hivi. Kwa hiyo tutaongelea wengi. Mimi nadhani tuongelee tu Roma na Stamina basi.
Safi, kuna kipindi umeonekana ukiwa na bodyguard. Leo sijamuona, ni aje?
Au anaweza akawa yupo lakini sijajua, natafuta jibu zuri la kujibu. Sijajua wewe unamtazama kwa jicho gani.
Okay.
Umekalili lazima avae suta na upala.
Yeah.
So kweli. Kuna Wachina wanapiga ngumi nyingi sana, wembamba.
Oh yeah.
Wewe mwenyewe mnene, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nitakwambia bodyguard yupo lakini wewe hujamuona kwa sababu wewe umefocus lazima wewe bonge la mtu.
Oh yeah.
Yeah man.
Eh bwana, nashukuru sana kwa time yako Roma.
Bwana mimi nashukuru, keep on supporting our music. Nafurahi kwa interview nzuri. Peace out. Bwana, Rhymes of Magic Attraction, Roma Swera from Tongwe Records, ROMA Roma. Parapanda ndo mchongo. Subscribe kwenye YouTube channel yangu Viva Roma kwa sababu kuna material mengi nitakupa.
You already know nilikuwa naongea na Roma, Rhymes of Magic Attraction. Mimi naitwa Chris Favor.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.